Bana, mambo vipi? Bila shaka uko poa, uko fresh, si ndio? Nami pia niko poa kama unavyoweza kuniona hapa. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa maana tumeweza kuiona siku kama ya leo, lakini pia sina budi kukushukuru wewe mtazamaji ambaye sasa hivi ume take time muda wako, au sio? Umeingia YouTube uka search Fix TV na ukaanza kuangalia, kufuatilia kila hatua, kila update zinazoendelea ndani ya Fix TV. Mimi ni Deomy Breeze, Deomy Breezy. Deomy Breeze ambaye leo niko na mshikaji hapa, tutakuwa tunaongelea vitu kadha wa kadhaa, mambo machache ama nini bwana, kuhusu life ama kuhusu lifestyle yoyote, na nitamuuliza baadhi ya maswali tu, kwa sababu mshikaji wangu niko naye hapa. Niwache kwanza nimpe nafasi ajitambulishe, afu nianze kumgonga maswali bana. Inakuwaje?
E bana, poa ni aje?
Kama kawa fresh kabisa.
Poa poa. Amani kabisa.
Tutambulishe kwanza, watu wa Fix TV wanataka kufahamu wewe ni nani.
Kwa majina anaitwa Divo Montana.
Divo Montana, hilo ndo jina lako halisi
Yeah, Divo Montana. Jina langu halisi, hili jina la kutafutia chakula hapa mjini, lakini jina langu halisi naitwa Deodatus Sebastian.
au sio? Jamaa anaitwa Deodatus Sebastian, lakini anaitwa Devo Montana. Unaona sasa hapo hapo inajenga mada. Unajua tumeona bwana Devo mwanangu, nikwambie kitu.
Yeah.
Unaona sasa hivi watu wengi town wanakataa ule uhalisia wao. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii hata Facebook, au sio, mtu anaweza kuwa anaitwa labda Amina Mwakasalenge, lakini anajiita Pret Mina. Unakuta mtu anajiita labda Abduli kichwa wazi, lakini kwenye FB anaitwa Duli, labda Duli Prince. Unaona vitu kama hivyo vipo kwenye mitandao ya kijamii. We kama boy mwanangu, issue kama hizo unazichukuliaje? Mfano mtu anakataa jina lake, labda anakataa ukoo wake, yani uhalisia na ukataa na fake. How do you take it?
Haya.
Unaliongelea kwa mtazamo gani swala kama hilo?
Yaani issue sio kulikataa jina. Issue tunaangalia kwamba jina lipi limekutambulisha katika sanaa yako unaoifanya. Kwa sababu tukija kiuhalisia, even me nakuwa naitwa Divo Montana, lakini kiuhalisia jina langu kabisa nililosomea nini ambalo linajulikana nyumbani, ukienda wazazi wanalijua, na ni jina tofauti na hili. Na hili ni jina ambalo najipa baada ya kuamini kwamba naweza nikalitumia kufanya vitu vyangu fulani na inaweza ikawa rahisi kunirahisishia ili kuweza kufika sehemu fulani.
Okay, so labda unadhani ina umuhimu gani? Kwa mfano ukijiita jina lako lile halisi ambalo umepewa na baba yako, aidha mama yako, lakini unachukua nafasi ya kubadilisha jina na kujiita jina unalotaka wewe. Unadhani ni kwa sababu gani inatokea hivi au ina umuhimu gani basi katika maisha?
Hii ina umuhimu kama utajitambua, maana kwa mfano mimi naitwa Divo Montana, lakini ukija kwamba kiuhalisia kwamba mimi naitwa Deodatus Sebastian, but unapokuja kwenye hili jina la pili naojiita huwa watoto wa mjini wanaita AKA, also known as, kwamba manake kwa namna nyingine unaweza ukaniita hivi, but ukatazwe kuniita lile jina la kwanza, lakini pia unaweza ukalitumia hili ukaniita, itakuwa poa tu. Lakini faida kubwa ambayo naizungumzia hapa ni kwamba hili jina always huwa tunajipa kwamba naamini litawafanya watu wawe free kulitamka, wawe free kufanya kitu chochote, akiamini Divo Montana is Divo Montana, najua ni mtu fulani. Alafu always huwa tunajipa majina yanayokuwa yana feel kwenye kitu fulani, maybe kwa kujifanisha na mtu, mnyama, nini, si unajua?
Okay.
Yeah.
Na wewe unahisi labda baadhi ya wasanii wanatumia majina yao halisi kwa sababu tunaweza tukaona labda msanii anaweza kuwa na jina lake original lakini asitumie jina la original. Unaona mtu anaweza akajiita kwa mfano Ned Music.
Yes.
Unaona mtu anajiita Ned Music lakini we never know yuko na jina lake original ambalo amepewa kutoka kwao kwa wazazi wake halisi lakini atumie ile jina lake. Unahisi labda inaathiri nini kwa upande wa familia? Endapo utatumia jina sio lako, unahisi kuna impact gani family ambayo inaipata kutoka kwako?
Kutumia jina ambalo sio lako, maana yake ukitumia ile AKA, kuna always wanakwambia kitu chochote chenye faida huwa kinakuwa kina hasara. Kwa kuto kutumia lile jina lako halisi, maana yake utawapa shida kiuhalisia tu wazazi wenyewe, maana yake huwa wataamini wewe ni mtu fulani, lakini ghafla unakuwa unajiita mtu fulani kwamba maybe je, huyu mwanetu akupendeza na hiki tulichompa. Ndo kitu cha kwanza ni hicho. Kitu cha pili ni kwamba unatengeneza baadhi ya watu ambao walikuwa wanakujua kwa lile jina lako halisi, at the time inavyokuja umechange lile jina, maana yake unawapa shida watu jinsi ya kulitamka jina lako, maana yake lilikuwa jina lingine, wanakuta huku mjini wanatumia jina lingine.
Okay, labda unahisi labda ni nini chimbuko la watu mpaka kuingia katika hiyo style ya kubadilisha jina?
Yeah.
Kwa sababu gani mi naitwa labda naitwa Omi, lakini situmii jina langu la Omi katika shughuli zangu na kuwa na jina langu jingine AKA. Unadhani chimbuko ni nini hasa kwa haya mambo?
Hii yote naamini The real fact ambao ni factor kubwa inaweza ikabeba hiki kitu, mimi naamini kitu cha kwanza ni utandawazi. Utandawazi ndio umeleta hiki kila kitu, kwamba ukikuta mtu anafanya kitu chochote, ukiangalia chimbuko lake huyu mtu lazima ni utandawazi. Utandawazi ndio wanakwambia mwanzo wa kila kitu. Ukitaka kitu chochote either u success au fail, the real reason is utandawazi.
E bana, watu wa Fix TV online bila shaka mnaendelea kuangalia na mnaona hapa kwamba jamaa ametoa bonge moja la sababu, bonge moja ya kozi inayofanya watu wengi kubadilika kutoka ule Black Beauty kuingia Africast ama nini, yani kutoka kwenye jina ambalo sio lako na kujipandikiza jina jipya. Unaona, wapo watu wengi of course Facebook, ma Twitter, ma Instagram, mtu anajiita labda Pretty Cutie, si mtu anajiita unakuta majina mengi sana yapo kwa mitandao, anakataa jina lake halisi.
Yeah, ni mengi sana. Yes.
Unaona, hata pia tukiangalia kamera zinabadilisha watu wengi sana, tumeweza kuona vitu kama hivyo, lakini inspiration labda unahisi inatoka kwa nani?
Yeah. Sana sana.
Nani anawa inspire watu mpaka kubadili majina yao? Either ni wasanii ama ni watu gani? Maanake tunaona mtu kama Diamond Platnumz, Tandale Boy, Diamond Platnumz, Nasibu Abdul, tumeona Harmonize Konde Boy.
Yeah.
Unahisi labda ni wasanii wao ndo wanafanya watu wawe inspired mpaka kubadilisha majina na wao pia?
Mimi naamini watu wakubwa au watu wa kwanza wanao play a role kubwa ya kufanya watu tunabadili majina na kutaka kuwa kama kitu fulani ni wale watu waliofanikiwa katika maisha, katika maendeleo. Wale watu huwa wanasababisha, wana play part kubwa sana, kwa sababu unajua ndo mara nyingi sana mtu anachukua majina aka but anaangalia ya watu waliofanikiwa.
Bingo.
That's why maybe unaona Diamond anajiita Chibu Dangote. Did you know? Kwamba Dangote ana manake ana compare, anatamani, anapenda, anajua either ukijiita jina fulani unaweza katika mafanikio yako au katika hustling zako ukafikia age fulani ukawa kama mtu fulani according na ulijipa sifa ya ule mtu kwamba you know and unaweza. And the real issue ni kwamba some huwa wana success lakini wanashindwaga kuelewa kwamba in order to success lazima ufuate zile njia za haki ambazo zinaweza zikakufikisha pale. Lakini wengi huwa wanajiita majina yenye uhalisia na kiuhalisia huwa inakuwa ni maana kubwa sana, lakini vitu wanavyoenda kufanya pale wanaenda tofauti kufanya na kuja inaleta matokeo hasi.
Okay, sasa labda unadhani inaleta impact gani katika jamii na katika maisha ambayo yanawazunguka watu? Tumeona swala la kubadilisha majina at the same time si kitu kizuri sana, lakini pia si kitu kibaya. Lakini kubadilisha majina unahisi labda inaleta impact gani kwa jamii, katika mazingira ya watu, katika maisha ambayo yanamzunguka yule aliyebadilisha jina, inamjengea labda mtazamo gani kwa watu? Hii ni fursa. Hichi ni kipindi cha msimamo huru, na katika upande wa msimamo lazima pia tugusie swala la mtazamo. Unahisi katika jamii inapata impact gani? Kuna matokeo gani either negative ama positive kupitia ubadilishaji wa majina mtu ambao anaufanya? Unahisi kama wewe kijana una maelezo gani? Labda unatupa view gani kuhusiana na hicho kitu?
Impact kubwa inayopata jamii itategemeana sasa na aina ya yule mtu aliyobadilisha lile jina na alitumia vipi. Maana kuna watu wanakwambia impact is impact, either positive or negative, but still is impact. Kwa hiyo tunakuja tunaangalia pale kwamba maana yake kuna baadhi ya watu wana success kupitia zile AKA au kubadilisha yale majina yao kulingana na vile vitu wanavyovifanya. Maana yake impact kubwa inayoipata jamii kwa upande wa positive gainable, tunaangalia pale kitu kimoja kwamba maana yake unawa inspire na walioko nyuma yako, kwa sababu wewe ume success according na kitu fulani ulichokuwa unakifanya. Kwa hiyo pale inapelekea ile pale inakufanya na wewe unatamani kuwa kama mtu fulani, but at the same time unapokuja kwenye upande wa impact ambazo zinakuwa zimedili kwenye mambo hasi ambayo inakuwa ni negative, maanake kwamba unaweza ukafanya kitu ukatamani kuwa kama mtu fulani but still ukafeli kulingana, maanake umejifananisha, lakini hujui alihustle vipi akafika pale.
Okay, huyu jamaa anaitwa Devo au sio bana, au unaweza kumuita Devo Montana, hiyo ndio jina lake.
Yeah, Divo Montana, Divo Montana, yeah.
Unaweza kumtafuta pia kupitia mitandao mbalimbali, lakini pia mimi hapa naitwa G Army Breeze kupitia Facebook, kupitia Instagram, ila bila kusahau bwana, niko na cameraman wangu matata sana, unaweza kumuita Kido au sio bana, na pia tunapatikana Fix TV, ipo page ya Fix TV, ipo Instagram, ipo Facebook, ipo WhatsApp, iko kila pande bana. Toa maoni yako hapo chini, shusha comment yako hapo chini, halafu tuambie, je, jamaa alichokisema ni sawa? Halafu pia unaweza kutafuta pia kupitia mitandao mbalimbali kama nilivyokuambia pale mwanzo, lakini kusii tu usisahau kusubscribe. Kumbuka kwamba ulikuwa unaangalia Mtazamo Huru, na nikusii tu uendelee kufuatilia sana, kushare sana hapa hapa update zinazokuja kila siku. Niweze tu kukuambia bye bye, thank you for watching, bye bye.